Shalom. Shalom. Asanteni sana, nashukuru. Mimi kwa majina naitwa Charles Lemius Mbepela. Nasema kwamba kilichonifanya nije mahali hapo ni shuhuda ambazo nilikuwa zinasikiliza kwenye redio, na mimi nikajipa imani, nikasema ya kwamba kwa kuwa watu wanafunguliwa na wanapona kwa Nabii Mwamba, na huyu Mungu wake, na mimi lazima akanifungue.
Ndio. Ndio.
Ndipo nikachukua hatua kuja mahali hapo. Tatizo lililoleta kiukweli, lazima niwe mwazi.
Ndio. Amen.
Kiukweli tumetaabika sana kimaisha.
Ndio.
Ni kweli ndani ya nyumba kulikuwa hamna amani, mimi na mke wangu, na mambo yalikuwa yaendi.
Amen.
Ndio nilichochukua hatua kusema kwamba lazima nije mahali hapo. Na
Aha. Inamaanisha kiukweli matatizo ya kiuchumi pamoja na ndoa.
ndio alinitabiri ambaye hata mambo mengine mwenyewe nilikuwa sidhani, yaani ambayo nilikuwa nimeyatenda, yaani tunasema kwamba kulikuwa na mtu ambaye amekuja kumwambia.
Kifupi. Ulitabiriwa vitu ambavyo mwenyewe unakuwa unavishangaa.
Ni kweli kabisa, yaani nilikuwa nimeshangaa kwa sababu nilipofanya hizo vitu sio huku. Sasa ni nani amezileta huku? Nashangaa kwa nabii nazikuta. Ni kweli nilishangaa sana.
Yaani inamaanisha wewe unakaa Kimara, alafu unashangaa vitu unavikuta kwa nabii vile vile ulivyovitenda muda mrefu uliopita.
Nilishangaa. Ndio. Ndio. Ndio, muda mrefu na ambazo zingine nimezitenda hapo karibu, lakini zote nilizikuta. Sasa nilikuwa nashangaa. Sijawahi mwambia, ndio kwenye simu tulikuwa tunaongea, lakini sijawahi mwambia hayo. Inawezekanaje nayakuta huku? Nikasema kweli nabii, huyu Mungu wako ni kweli ni Mungu kweli, na mimi nitamtumikia huyu Mungu wako ambaye unamtumikia wewe, ambaye amekupa wewe mafunuo, ambaye amekujaza upeo ili sisi tuweze kusaidiwa. Baada ya maombezi, kwanza nilipofika tu, nilipotoka sikuwa na amani.
Ndio.
Nilipofika tu mahali hapa, nikaona kwanza roho yangu imebadilika.
Amen.
Baada ya kubadilika, nilipoingia tu kukutana na nabii baada ya maombezi, nikajikuta kabisa kweli niko sawa. Na nabii akaniuliza, je, unajisikiaje?
Ndio.
Nikamwambia mimi sasa hizi niko sawa, najisikia amani na furaha. Mungu wako amenifungua kwa maombi yako, naamini kuna jambo linaenda kufanyika.
Amen.
Na hata yeye mwenyewe akaniambia, Bwana mwanangu Charles akaniambia, mwanangu Charles, huko unakoenda utakuja na shuhuda, siku sio nyingi. Hebu tazama ndugu mpendwa, Alhamisi nimetoka na leo nimekuja na shuhuda. Ni jambo ambalo haliwezekani, ila Mungu wa Nabii Mwamba amefanikisha kuyaweza haya mambo na kuyatenda, na mimi mpaka leo niko mahali hapa.
Shalom.
Shalom.
Kwa majina naitwa Veronica Joakim Kaumanga, nasoma na Mioro Sekondari, natokea Dar es Salaam.
Ndio. Unatokea Dar es Salaam.
Napenda kumshukuru Mungu kwa vitu vilivyo alivyonisaidia mwaka jana ambavyo vilikuwa vinanitia sana msongo wa mawazo hata kutoka vizuri darasani.
Ndio.
Cha kwanza afya, cha pili wazazi.
Ndio.
Naanza kwa afya.
Ndio.
Afya nilikuwa naumwa sana sana. Leo nikaenda hospitali tonsils, mara nimezimia ghafla, naenda hospitali naikiwa maji narudi, vitu vya ajabu ajabu, mara miguu, yaani kitu kinaanza kuuma kimoja kimoja. Matron alichukua hatua akanileta hapa kwa baba. Kipindi hicho nilikuwa naumwa UTI ambayo ilikuwa iponi. Kila nienda hospitali ni UTI, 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 UTI. Baba alifika hapa aliniombea. Kwa mwaka
Kwa hiyo unataka kuniambia ulikuwa na matatizo haya ya kiafya toka ulipoanza kusoma mara hapa?
ndio.
Ni mtu ambaye magonjwa kwako yalikuwa ni mfululizo.
Ndio. Kwa mwaka jana nilikuwa nasumbuliwa sana na tonsils.
Ndio. Ndio.
Nikaja kwa mama kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Akaniangalia sasa, nikamwambia mama, nimeenda hospitali tonsils, mama nabii akaniambia kuhusu tonsils, ameniambia nifanye operation.
Nabii, mama nabii, ndio.
Mama akanifungua mdomo akaniangalia akasema sioni operation kwako.
Wakati hospitali walisema inabidi operation, lakini mama nabii akakataa, akasema sioni operation kwako.
Ndio. Akasema sioni operation. Maana nenda kwa daktari wa kwanza akaniambia nenda namba 24. Namba 24 akaniambia nenda kwa Dr. Chris. Nilipofika kwa Dr. Chris, yani sio nataka nijiandae kwenda kwa Dr. Chris, nikasema naenda kwanza kwa mama. Ilikuwa ni muda siku ya Alhamisi, ni jioni, nilichelewa kabisa.
Ndio.
Mama alikuwa ameshamaliza huduma, alikuwa anaondoka.
Ndio.
Akaniambia sio operation. Kwa hiyo Ijumaa nikaenda hospitali, nilifika kwa Dr. Chris akaniangalia, akasema sio operation kwako. Baada ya kufika kwa mama.
Lakini ndio hao ni hao madaktari ambao walikuambia inabidi ufanyie operation wenyewe.
Ndio. Ndio.
Ila baada ya unabii wa mama nabii, siku ya pili ulipoenda unasema ikawaje?
Sio mwenyewe ambaye ndio alikuwa namba 24 niende.
Ndio.
Amefika ameniangalia, akasema sio operation kwa kweli, ni tonsils kubwa zilizovimba kufanya operation. Akaniambia hamna. Ikaja Jumapili nikafika tena kwenye ibada.
Ndio.
Tunamaliza ibada, baba akasema wanafunzi ambao wanafanya mtihani Jumatatu ndio tukapita mbele akatuombea.
Baba nabii sasa. Ndio.
Maana matumaini ya kufaulu kwangu mimi yalikuwepo, ila kwa wazazi wangu hayakuwepo, kwa sababu homa homa kila siku zile zilikuwa zinawatisha. Mamangu ndo alikata tamaa kabisa.
Aha, yani kutokana na afya uliokuwa nayo wazazi wakajua wewe ni wa kufeli.
Ndio,
Na kama sikosei ulisema mpaka wazazi akawa kama anakupigia simu kukufokea.
ndio.
Anadhani kama ni ugonjwa ambao wewe unautengeneza.
Ndio maana hata shule yenyewe walimu alisema kwamba anataka kuongea na mzazi wangu ili arudishe tena da.
Ha.
Sisome Songea. Ndio.
Ehe, tuambie sasa baada ya nabii kutoa unabii.
Baada ya nabii pale kutuombea, nashukuru Mungu nimerudi nyumbani yaani siku ya matokeo yanatoka.
Ndio.
Yaani sikuwa nawaza wala nini. Mama yangu ndo alikuwa na pressure kwa sababu mtaani pale wengi tulikuwa tumemaliza NECTA form 4 na form 2 tulikuwa wengi.
Ndio.
Alikuwa anaogopa sana sana.
Ndio.
Alipigia mamangu mdogo, alimwambia hivi mimi nashindwa kumwangalia, mwangalie kwa mtoto wako. Mama akaniambia namba yako ya mtihani, shule unayosoma, nikamwambia vyote, akaniangalia akakuta nimefaulu.
Kwa majina naitwa Emma Kajana, natokea Mshangano.
Ndio.
Napenda kumshuhudia Mungu wa madhabahu hii aliyotendea juu ya kakaangu.
Ndio.
Kakaangu alikuwa anatafuta kazi na vyeti anavyo, lakini kazi hakupata. Mwaka jana mwisho wa mwezi, nabii alitoa unabii akasema kuna mtu anatafuta kazi, vyeti anavyo, lakini kazi hapati.
Ndio.
Kwa kweli nikamkumbuka kakaangu, nikaja kumpokelea unabii. Baada ya kuja akaniombea, akasema mwezi wa kwanza atapata kazi.
Ndio.
Na mimi nikaenda kumwambia, akasema asante, nitaendelea tu kukiri.
Ndio.
Basi ilipofika mwezi wa kwanza akapeleka barua, akapeleka shule ya taifa.
Ndio.
Baada ya kupeleka, ilipita wiki moja, akaitwa, akapigiwa simu, akaambiwa aanze kazi kesho.
Ndio. Kwa hiyo unaniambia mpaka sasa kaka yako ameshaajiriwa, yupo kazini.
Ndiyo.
Unawaambia nini sasa wale ambao wanakusikiliza na ambao wanahangaika juu ya kazi na hawapati kazi, wale ambao wanakutazama maeneo mbalimbali, unataka wape ujumbe gani?
Nawaambia kuwa waje kunyenyekea katika madhabahu. Madhabahu hii ina nguvu sana.
Amen.